Kama kawaida. How do you feel, my brother?
Mwenzako I feel so good pindi nikikuona.
Sasa achana na mambo ya masigara, achana na hayo mamoshi. Na kugombeza wakati nipo kwako.
Unavonigombeza na kuona unakea.
Nakutania. Mi mwenyewe huwa nagusagusa mara moja moja. Aise, alafu kumbe ulishahama Mbezi na hausemi.
Mbezi Beach makelele bwana, nimehama nipo Mbweni.
Mbweni, utulivu huku ndo mahala pake. Sasa nisipoteze muda kwa sababu nikitoka hapa inabidi pia niende kwa Alikiba. Kwa naomba tuongee kuhusu swala la mafanikio yako kwa mwaka huu. Unaweza kuniambia Konde Boy umepata mafanikio gani kwa mwaka 2023 kupitia mziki wako?
Sitosema hadharani, wengi wakayasikia.
Kwa nini? Fans wako wanatamani kujua kwamba kuna ukuaji vipi, Harmonize anapata hela?
Now I make my paper, my paper.
Okay, kwa hiyo pesa unazo.
So much money in the bank, man.
Sawa sawa. Lakini hii ni kweli au ni masuala ya kujibrand?
Yes, sipigi ngenga, pesa ninayo.
Okay, utatuaminishaje?
Plenty money baby, see them cars, hazina pa kukaa.
Una magari gani?
Magari ya Wakongo, mapesa mara nyumba Mbezi.
Basi una hela.
Waone kina Konde Boy wanavomwaga mandinga.
Mpaka unaonga gari mbili. Alafu hivi zile gari ulizoonga zilikuwa ni aina gani?
Gala wane tu tena zote ni renji.
Sawa sawa. Mafanikio mengine uliyopata kwa mwaka 2023 ni yapi?
Ni ngoma zina hii mpaka zinaboa.
Yes, hiyo ni kweli. Na unawakimbiza. Sidhani kama kuna mtu ana hamu ya kushindana na wewe tena.
Lengo kutimiza ndoto, nasoma shindano.
Sawa sawa. Sasa ukisema ushindane itakuwaje? Lakini mbali na yote, Harmonize, kwa nini haupendi kuonesha mafanikio yako na utajiri wako kwa mashabiki zako?
Huko mtani kuna dhiki, ndo maana singishi hela wala navyo vimiliki.
Okay.
Najua maisha safari, mi bado sijafikaga, long way to go.
Sawa sawa. Yaani hautaki kuonekana kama unawavimbia. Lakini mbona Diamond huwa anawaonesha?
Mimi nimepitia mengi, ndio maana sio mshamba wa hela.
Okay.
Yani kifupi nazijua shida.
Nimesha kuelewa. Yaani wewe kuonesha utajiri sio vitu vyako.
Najiona kabisa nitakufuru.
Sawa sawa. Lakini kiuhalisia utajiri unao. Nikikwambia unitajie msanii unayehisi atakuwa ni tajiri zaidi hapa Bongo, utamtaja nani?
I'm richer than anybody.
Ni wewe mwenyewe. Ila Konde. Alafu msanii wako Ibra yuko wapi?
Amepanga chumba kwa Vingunguti, yupo Mbezi kwa demu, pesa tafuti.
Umaarufu unamchanganya. Okay, tuje kwenye swala la mahusiano. Kwa mwaka 2023 umefanikiwa kuwa kwenye mahusiano?
I'm single.
Acha bwana, kwamba hakujitokeza mrembo yoyote ukamkabidhi moyo wako.
Yupo lompaga moyo akaugawa vipande.
Si unajaribu mwingine?
Ila lompaga moyo au tunze basi aliugawanya.
Kama waliovunja moyo ni zaidi ya mtu mmoja, basi hiyo ni changamoto.
Asio siri ilinivunja moyo.
Sasa hii isikukatishe tamaa. Yaani mapenzi ya kweli bado yapo.
Sitosema mapenzi basi, imeumbwa na moyo, moyo wenye matamanio.
Alafu mtu wa mwisho kukuacha si alikuwa ni Kajala? Tatizo lililofanya akuache unalijua haulijui?
Siwezi sema sijui tatizo.
Tatizo lilikuwa ni nini?
What I believe, what I believe, no money, no love.
Kivipi?
Mala nilipe vikoba upatu.
Ina maana mapenzi lilikuwa ni zoezi gumu.
Nikagundua bila pesa siyawezi, ni ujinga.
Pumzika. Na ina maana yeye ndo amekufanya sasa hivi umekuwa ni mtu wa kulewa.
Huyo ex wa kunifanya ninywe nilewe, mbona simuoni?
Okay. Lakini sasa kama pesa unazo, jina unalo, kila kitu unacho, inawezekanaje unakuwa single mwaka mzima, Harmonize?
Maybe this love not for me.
Kwa kweli, labda this time ujaribu kufocus kwenye kilimo cha korosho. Sasa kabla sijakuuliza mipango yako ya mwaka 2024, nataka kuthibitisha ni kweli comedian unayempenda zaidi Tanzania ni Uswege?
Haki ya Mungu nakupenda.
Kwa kiwango gani?
Napenda nikone kila siku, asubuhi, mchana mpaka night.
Okay, ina maana unafurahia kazi.
Yanafurahisha ufanyayo.
Asante kwa kweli. So Harmonize, mpango wako mkubwa kwa mwaka 2024 ni upi?
Kutimiza ndoto zangu.
Sawa sawa. Mpango mwingine?
Na pesa nitazichanga changa nizijaze kwa kibubu.
Sawa. Mpango mwingine?
Japo hata kakibanda nikajenge uko Pugu.
Hiyo nzuri. Hizo ndo akili.
Kingine?
Umwaka na kusanya mavumba ninunue gari yangu.
Ufanye hivyo. Sio tu unaishia kuonga magari. Lakini Harmonize, hii mipango yote itatimia kwa kumtegemea Mungu au lazima sasa mjomba Nchumali akachinje mang'ombe amzidi kwa kiti?
Sitatumia ndumba wala nguvu za devo.
Safi. Mpango wako wa mwisho kwa mwaka 2024 ni upi?
Niwe fundi wa kuigiza Kakanumba.
Pombe hizo, eti pombe, bangi.
Mwenzenu pombe nishaacha, kuvuta nishaacha.
Umeacha? Hicho ulichokuwa unavuta hapo nini?
Mara moja moja navuta ganja.
Sasa yani nilichogundua wewe na mipango yako wote hampo serious. Hebu nipe hiyo nauli mimi niende kwa Alikiba sasa. Mbona unacheka? Au swala la nauli linaweza kuwa changamoto?
Unajitesa bure.
Kwa nini? Au unafikiri mimi nitafanya ile
Kaniomba nauli ya Uber, yule namuona anapanda boda.
Siwezi kufanya hivyo. Au wewe unataka labda nitumie usafiri gani sasa tofauti na Uber?
Mwendo kasi.
Ha. Ndio maana uliachwa.
Na ikakupweteka kalipambilile
mwenyewe kama ni tusi.
Call me murderer.